Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kabisa.
Kabisa.
E bwana, ligi imetamatika. Simba Sports Club msimu wa tano mfululizo mmekosa ubingwa mbele ya mtani wenu Dar es Salaam Young Africans. Ubingwa huu ama matokeo haya yanawasukuma nini nyinyi kuelekea kwenye msimu ambao utakuwa ni wa sita sasa kwa ajili ya kwenda kugombania taji lenu?
Kwanza kwa jina kwanza naitwa John Mangia au Mzee Mangia, mwanachama wa Simba, mdau wa mchezo Tanzania nzima na duniani. Kweli NBC imekamilika leo rasmi raundi ya 30. Kweli Simba matarajio yake Simba kuwa ni bingwa. Mungu sasa Sumani bingwa ni mmoja. Na kifaa sisi kukosa ubingwa zile ndio mechi tatu tu, kuliona na Mtibwa, kuliona na TRA, kuliona na Pamba na Dodoma Jiji. Mechi zile nne Simba kukosa ubingwa, na mechi nyingine ya Yanga Africa ni Mpwani Mpwani 2-2. Kitu karibu sisi tuongoza goli 2-2 mpaka after 2-1, akarudi kipindi cha pili, sengafu ya pili, Yanga akachomoa kama 2 mpaka dakika 90. Na ikatujuma kwa bingwa mabingwa msimu huu.
Kwa hiyo unasema kama hizo mechi mngepata ushindi leo hii basi kungekuwa kuna sherehe hapa KMC Complex ya nyinyi kuwa mabingwa.
Ya sababu wana Lunyasi hatuna shughuli ndogo na Simba sio mgeni wa Lunyasi kuchukua kikombe cha Tanzania bara. Simba kishachukua sasa, sababu Simba ni bingwa wa kwanza. Ligi kuu ya mwaka 65, 64, 65, 66 kachukua Simba. Pinjo ni Sunderland. Simba sio mgeni. Simba kio cha wanalunyasi, kio cha Simba kuchocha mgolile ushirikisho barani Afrika. Ndio wana Simba wengi. Hata tajiri Mo Jeruti Prisoner kule duniani kuchukua kombe cha Champions League barani Afrika au shirikisho, sio kombe la ndani. Simba ishachukua sana. Ndio maana Simba kichukua kombe afanye sherehe. Wengine wanafanya sherehe, watenda usiku kucha. Si hatufanyi sherehe, sio vijeni. Mgeni KMC achukue kombe au Pamba Shabani au Mbeya City ndio tafanya, sababu mgeni kikombe cha kwanza, lakini huko kikombe cha kwanza mechi 30 wewe na 29. Sherehe tena ya nini? Ya huyu Madrid afanye sherehe ya kuchukua ligi kuu Hispania na Liga? Hapana. Huu ni ushamba. Wenzetu wana ushamba. Simba kachukua sana mara tano mfululizo, mara sita mfululizo. Simba kachukua sana. Simba kachukua sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hakuna jipya juu ya kuchukua mara tano mfululizo.
Hakuna jipya, Simba kashafanya. Kwani Yanga afunga goli 6, Simba kafunga goli 6. 5 bila. Yes, 5-1. Unaona Simba kaka mabango ya goli 6 bila mwaka 77. Hapana.
Hakuweka.
Kwa nini? Simba ni timu ya football shehe. Ndio maana mimi napenda timu Simba katika football.
Wanachosema ni kwamba mbona ile ya kuweka bango iliwashtua na nyinyi mkaweka la Clatous Chota Chama.
Hatujaweka sisi mtandaoni. Goli ya Chama ikusha nyuma ndio goli bora msimu huu duniani. Goli bora CNN, BBC, Sky News waliposti goli ya Chama. Sio Tanzania waliposti, sio Azam. Waliposti na mpira wao duniani huko. Kuna kinyang'anyiro, kuna Katedro, goli bora. Chama limo. Usikapiga atiki Okelo, kuna goli gani? Goli bora ukakitaidi na Pacome, Mwenyezi Mungu kwa Pacome amembe dua. Naona kaumia leo. Kaitaidi pale Pacome pale mwanzo kashindwa goli kama lile, kashindwa. Goli afunga wachezaji bora. Mama Lusaka, Papa Osman Sako, Iba Kadaba, Cristiano Ronaldo. Sabana Wani Rooney, Man City cheza goli 6 Man City. Kwa sisi sio vijana vitu kama hivyo Simba.
Ni vitu mmezoea.
Mabango ya nini? Tushazoea. Simba shazoea. Kwa klabu bora kwanza. Tuna uwanja wa mazoezi pale Bunju, official na original. Sabana timu ya pili kumiliki Iriza, timu ya kwanza Tanzania hii. Tangia mbingu iliyoumbwa Simba kumiliki Iriza basi bora sana. Kwanza jezi bora, basi bora, kuwa na uongozi bora, mwekezaji bora wote. Kwanza mimi na Simba ni bora. Sikufichi. Si hatuna mambamba. Si hatuna mambamba, sikufichi Simba. Simba ongoza, Simba unasimama, she. Unasimama. Sio mkumbe wanavalia jezi nguo jirani. Huo mpira huo. Hii mara pili jue. Na shughuli Shabani kaiona Shabani ndugu yangu Shabani mpira pesa. Yaani hiyo naigusia kisheria duniani hakuna.
Kila mtu ameiona.
Sasa kwa nini unavaa nguo jirani? JKT timu ndogo tu. Simba unamkimbia. Leo JKT kwa maana yake Yanga kwanza alifanya kuna malaya anatumia mpira Tanzania si siasa. Unaikuwa hapo siasa. Wacha afanye. Yanga alikusha nyuma, Yanga kutana na Yari, Fenerbahce, Jestabil. Mbona kwa nyumba jirani?
Kule unafungiwa, adhabu yake unashusha madaraja matatu na faini juu. Sio faini milioni 30, hela ya amana unapiga faini. Hasa leo hii mtu leo Yanga JKT ni mwenyeji pale Mbweni. Leo Yanga anavaa nguo nyumba jirani. Huu si msiba mzito sana Tanzania. Sio mpira huu, ni msiba mzito. Unashangaa hapo atakuja faini milioni 30 haya. Ukija ukijumisha milioni 68 duru ya kwanza ile ya Mbweni 68 na hii milioni 30 na hizi mechi nyingine kwa timu za jirani, maana yake milioni 600 inakwisha. NBC hata milioni 100, Azam kama tano milioni 500, milioni 600. Kaunga ngapi? Kwa maana yake ubingwa sifuri. Alichokipata ndio maana kuna madeni. Sasa kila kona unadaiwa, kila kona unadaiwa. Ndio maana na nukuu kwa Shamili Zaira anasema timu kubwa haidaiwi. Timu kubwa haidaiwi. Timu ndogo inadaiwa. Ukiwa timu inafungiwa namba 1 Yanga ikosekani nyuma mwiko. Mpaka mtu wa 10 timu 10 zifungiwa. Yanga imo kwa nini? Simba ushaona Simba inafungiwa.
Hapana.
Tangia Mo ushaona Simba inafungiwa 2017 18 mpaka hivi leo hii 26 inakwisha ligi kuu ya msimu huu. Simba hajakudaiwa upande wa CAF FIFA. Hakuna, hatuna. Kwa maana yake Simba na uongozi wa redi, uwekezaji wa redi, uwekezaji wote. Prisma kuja Jaluti sema Mo mwenyewe na wadhamini wengine wako nje ya jezi. Hatudaiwi. Ita mchezaji mezani, kama wana gani milioni 700. Kocha unaondoka pande zote mbili, makubaliano unaondoka. Sasa njoo upande wa pili, sio anafungiwa. Majina CAF wachukua juzi tarehe 25 majina ya CAF ya msimu ujao. Simba usajili kashama sasa kashapeka wao bado. Sasa ujiulize, afu tuna timu ya football mpira huu wanaoshusha Young African. Kupandisha ni Simba. Kupandisha ni Simba. Kuwa ligi bora ni Simba. Unajua Mohamed Dewji Mo kuja kudhamini Simba ndo watoto wote ndio kafuata nyuma. Ndio kafuata nyuma kunyanyua. Lakini sasa kuwa ligi bora ni Simba mpaka hivi leo, kuwa ligi bora Tanzania bara duniani Afrika ni Simba. Sasa leo hii unasema mbovu. Simba sio mbovu. Wenyewe wanafanya Simba mbovu. Simba kapata goli kakataliwa. Moja ile ilisema goli halali. Haya, njoo. Huyu kavalia kikanuni, ukivaa nguo nyumba jirani nje ya uwanja unapata pointi 3 kikanuni. Yeye akapata pointi 3. Mpaka leo ligi imekwisha tarehe 30. Leo tena kavalia tena leo. Na nchi nyingi ngumushe nyuma. Nchi ya Damaro. Wasema Damaro Mtanzania. Juzi Damaro kata national team moja yuko kama Mtanzania. Wache siasa. Ndio mpira warudi nyuma, warudisha mpira nyuma. Ni chama cha mchezo na bodi ya ligi wale mtoe Steven Muto bure Albert Kasongo. Leo fainali kwenda Pemba.
Na yule akutolewa, yule katoka kwa matakwa ya watu.
Mataka kwenda pili.
Mimi naitwa James Jackson. Mimi kama shabiki wa Simba ninayo mambo machache sana ambayo natamani niseme kama klipu hii itawafikia viongozi wangu wa Simba. Jambo la kwanza, mimi naomba niwapongeze wachezaji wangu wote kwa ujumla, kikosi cha wachezaji wote wa Simba ambao walikuwa wanaanzia benchi na ambao walikuwa kwenye first 11 kwenye kila dakika ya mchezo ambayo ilikuwa inaenda. Kwanza wametupa kila kitu kwa mahitaji ya timu ambayo ilikuwa inahitaji. Mimi kama shabiki sina kitu ninachowadai kwa sababu timu imecheza kwa kiwango ambacho kila mmoja mpenda mpira na mtu wa mpira alikuwa anaona timu ya mpira ni ipi na timu ambayo imejengwa kwenye misingi ya mpira ni ipi. Kwa mimi kama shabiki, jambo la kwanza napongeza timu yangu na wachezaji wangu wote, lakini benchi la ufundi pia na pamoja na uongozi wangu wa Simba, kwa sababu naamini tuna viongozi wenye weledi mkubwa sana. Mimi sio mtu wa kuamini sana kwenye kusema vitu ambavyo ni kama vinakuwa kama mipasho au taarabu. Hizo kazi kuna watu tunawaachia wao wafanye. Sisi tunachoamini ni kitu hiki kimoja, mpira unazungumza.
Moja.
Umeelewa? Leo hii nchi hii na dunia kwa ujumla. Wewe mwandishi, kama utakuwa unafuatilia vizuri utakuwa shahidi. Msimu wa mwisho ambao Simba anabeba ubingwa, Yanga anakuja kubeba mara 4. Kama una kumbukumbu vizuri, ligi ilikuwa namba ngapi ya Tanzania?
Ligi ilikuwa chini kidogo.
Hapana.
Ilikuwa ya nne, ilikuwa ya nne.
Ilikuwa namba 4. Ilikuwa ligi namba 4, si ndio? Baada ya Simba kudrop kwenye kuchukua ubingwa, Ligi imerudi mpaka ikafika nafasi ya 6, si ndio?
Ipo namba 6 sasa hivi.
Namba 6 sasa hivi, si ndio? Jiulize kwa nini ligi imefika namba 6 na wakati kuna timu bora kwa mujibu wa wachambuzi wenye njaa na waandishi wa habari wasioelewa kuhusu mpira. Wanasema kuna timu bora kwenye ligi hii ambayo ni Yanga da Africa, si ndio? Lakini ukienda ligi yetu imeshuka mpaka nafasi ya 6 kutoka ya 4. Tafsiri yake ni nini? Hata unajua sisi kuwa nafasi ya 4 sio kwamba sisi tunapanga, si ndio? Wako watu ambao wanaangalia viwango vya ligi, sijui Algeria, sijui wapi na wapi, mpaka wanakuja kutoa rekodi kwamba ligi hii iko hapa. Ni kwa sababu ya ubingwa ambao unapatikana kihalali. Leo hii tumekuwa na marefa wabovu, tumekuwa na usimamizi mbovu wa bodi ya ligi. Mimi tangu ile siku ambayo wametoka watu wa klabu fulani kwenda kushurutisha viongozi wa bodi ya ligi fulani na fulani ajiuzuru, ndio ile siku ambayo niliamini kwamba nchi hii mpira wa kweli hamna tena. Wachezaji wetu wamepambana, kila mmoja alikuwa anaona kwenye kila dakika, kwenye kila mechi wamejitoa kwa jasho na damu, lakini kuna marefa yuko nje kule ameshapokea maelekezo, bwana, likifungwa goli wewe sema offside. Umeelewa hicho kitu eh? Na mchezaji hawezi kutoka kwenda kupinga maamuzi ya refari, kwa sababu maamuzi ya refari pia anafanya nini? Yanaheshimiwa. Lakini haya viongozi wayaangalie, kwa sababu kuna siku tutakuja kuwa na kilio cha mpira wetu kudidimia kabisa, si ndio eh? Mimi na hao wengine tunaowazungumzia hapa tunashiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja.
Ndio.
Sasa ligi imetamatika. Mimi nataka nikwambie kitu mwandishi, mwezi wa 10 sio mbali, si ndio?
Ndio.
Nukuu maneno yangu na uyawekee kumbukumbu.
Nayachukua.
Timu pekee ambayo bado itaendelea kulibeba hili taifa mabegani kwake ni Simba Sports Club.
Umeyaweka hayo maneno.
Hakuna timu nyingine brother, niamini mimi nakwambia.
Ni risiti hiyo, ni risiti.
Umenielewa? Amini maneno yangu, na hata mimi ninapozungumza najua moyo wako unakwambia kwamba timu pekee ambayo inabeba ligi hii na inabeba nchi hii kwenye mashindano ya kimataifa na kuleta heshima ni Simba Sports Club. Alafu kwenye swala la vikombe, ukizungumzia vikombe nchi hii, hata kama utafuatilia rekodi kesho, ikitokea si kupata nafasi ya kunitafuta, ukweli ni hivi, nchi hii kikombe chochote ambacho kilianzishwa, timu ya kwanza kuanza kuchukua ni Simba, alafu wakafuatia wengine.
Basi mimi nipende kukushukuru sana na niwatakie maandalizi ya msimu ujao.
Tunashukuru sana, lakini tunawapa pongezi pia kwa kazi nzuri ambazo mnapambana, lakini ukweli huu hakikisheni mnaufikisha na sehemu nyingine.
Hakuna neno.
Mpira wa miguu hauhitaji siasa. Siasa za Chadema na CCM ziachwe nje, kwa sababu mpira wa kweli unachezwa uwanjani na sio kwa maelekezo. Na ndio maana hujawahi kuona golikipa wa Simba au mchezaji wa Simba amenyoosha kidole cha kati kwa waandishi wa habari. Unajua sababu ni nini? Naomba nikwambie hichi kitu leo, kichukue na uende nacho. Ni kwa sababu moja, timu yetu inapotoka dressing room inaambiwa jambo moja tu na viongozi, nendeni mkapambane mpate alama 3. Lakini kuna timu zinatoka kwenda kucheza, wanaambiwa bwana, sikiliza, nenda kacheze, lakini sisi pale tumeshaweka hela kwa mcheze kwa kiwango cha juu. Ndio maana wanapoonekana marefa ambao hawataki maelekezo, vidole vya kati vinaonekana, utovu wa nidhamu unaonekana. Hayo yote yanasababishwa na timu ambazo zimeamua kuweka mambo ambayo hayahusiani na mpira. Tucheze mpira.
Asante sana.
Asante.